Beti huku na simu hii hapa.
Usiokote. Haiti usiokote.
Ngoja.
Mwanya usiokote.
Subiri wewe. Director huyu.
Sio.
Ha?
Sio, naomba usiipokee, naomba usiipokee, sio.
Lazima ajabu haya. Mimi nampokelea bwana.
Sio, naomba usiipokee, naomba usiipokee, sio. Usipokelee mimi naomba.
Atatoa tunasahau. Hebu subiri.
Sio wewe, naomba usimpokelee.
Sio wakati jina ni msevu mwenyewe. Hebu. Halo?
Mwanya, Mwanya.
Niko wapi? Niko wapi?
Mimi nilikwambia usipokee, umeipokea, ona sasa kilichokutokea. Wewe Mwanya. Wewe Mwanya. Uko sawa?
Sasa mume wangu, mimi kitu ambacho nimekuitia humu ndani, nataka kukuambia kitu kimoja. Umedai kwamba unaenda kule kijiji jirani. Na mimi nilikuwa naomba unifahamishe kuhusu huyo mdudu ili na mimi sije nikamkanyaga nikapotea.
Sikiliza mke wangu, hayo ni maneno ya uongo ya kutengeneza. Ndio, ikumbukwe kwamba kule kwenye nyumba tumetuhumiwa sana na matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo nilitoa hiyo habari ya mdudu ili likitokea tukio lolote katika nyumba ile, basi ni kinga kwetu. Sikuwa na maana nyingine, mke wangu. Kwa hiyo usiwe na hofu habari ya mdudu, hakuna.
Kwa hiyo mume wangu, hao vijana sasa wanawadanganya na wameongea uongo.
Ndio wadanganya.
Sasa kuna sababu gani ya kuongea uongo?
Faida yake ilikuwa ndio hiyo. Tulishalalamikiwa sana kuhusu ile nyumba. Kwa namna moja au nyingine, nimetengeneza kinga ili kusudi yale yalikuwa yakitokea, likitokea tu basi kinga iwe ndio hiyo.
Mwanya. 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 Sio nini? Mwanya. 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 Jani! Amechanganya na njaa nini? Au njaa? Mwanya, Mwanya.
Basi fumbua macho.
Hasa mume wangu, uone kama watoto watu umewasumbua kila muda wakitembea popote pale kama wamefungamana tu. Hauoni kama mnawatesa watoto wa watu?
Sikiliza mke wangu, hata maandiko yameshaongea maandiko. Kwanza sisi, baada ya sisi ndio wao. Ikumbukwe kwamba habari ya mzimu ni tatizo kubwa sana ambalo liko mbele yetu. Tutatue tatizo letu, baadaye tumalize matatizo ya wengine.
Mungu wangu mama.
Kwa mume wangu nilikuwa naenda kijijini.
Ili nafikiri itabidi tushauriana, kwa sababu ukweli nimeshakwambia.
Tunafanyaje?
Mimi nafikiri cha kufanya, tutaendelea kuwepo hapa, lakini nitaonyesha kama nilikwenda kijijini, alafu nitarudi kwa aina hiyo, ili tupate muda wa kujipanga na majibu. Watakapokuja tuwe na majibu sahihi ya kuambia, ili waweze kuridhika na majibu yetu.
Sawa mume wangu.
Sawa, lakini hakuna kitu chochote hapa ambacho unaweza utapata pamoja kutafuna tafuna. Inaonekana hawajala.
Hapa nyumbani kwa chochote kile.
Basi sikiliza, mimi nitoke, nitaenda kule shamba niangalie, tukipata tawi ndizi au mihogo taleta ili kusudi waweze kutafuna tafuna hapa, angalau watu waamini kwamba na sisi tuna mapenzi nao na huruma. Lakini nitakuwa nimewaaga kama naondoka.
Sawa mume wangu.
Sawa, nitawaaga kwamba naondoka.
Sawa. Sawa.
Haya. Sawa. Sasa vijana, nafikiri muda wa safari yetu ile kwangu umekamilika. Nafikiri takiwa niondoke kwenda kule kijijini kwa ajili ya shughuli ile. Unanielewa vijana? Lakini nafikiri mmeshakula.
Tumeshakula.
Wewe umeshiba? Yaani mwenyekiti, kula tumekula kweli. Sina ugali mkubwa zaidi ya kilo 1. Lakini hatujashiba hata kidogo. Na kutoka tu kule hadi kufika hapa. Sasa hivi tumbo jeupe.
Hata mkipiga kilo kilo nzima sasa hivi tunakula na tunamaliza.
Mwanya, mwanya amka basi nipe matumaini mwanya nikwambia kitandaka. Mama! Mama yangu! Mama yangu! Mama yangu nimechoka. Nimechoka mama yangu. Direkta njoo nisaidie. Mwanya amka. Mama yangu akina Jani wapi wanisaidie? Mama.
Sawa. Tunafuata.
Bema.
Nafikiri tufike shamba hapo kidogo tuangalie chakula kidogo cha kuwasaidia ndugu zetu.
Sawa mume wangu, twende.
Mimi nafikiri wewe ubaki.
Haya mume wangu.
Ubaki hapa na nyumba, mimi niondoke na yule binti.
Sawa.
Sawa sawa. Okay. Binti, tuende tukaangalie chakula huko.
Sasa mimi kile chembe sitapotea.
Tupotea nitakushika mimi mkono.
Hapo sawa. Sasa mnaachia. Unataka nipotee mimi?
Mpe mkono, mshike tu. Mshike. Mshike mkono.
Haya mume wangu.
Mshike mkono. Atwende binti.
Vipi dada nani yako?
Mtu ni msanii mwenzangu tu.
Msanii mwenzako?
Ndio.
Ndio kila saa mnakaa mmeshikana shikana.
Ndio. Maana nahofia akiniachia lazima nipotee.
Mimi mwenyekiti simwamini. Kwa alikwenda huko simwamini hata kidogo.
Na hofu yako tu.
Hapana. Vipi tena basi tukalale.
Nini?
Tuende tukapumzike ndani.
Mwanya, naomba unisamehe kwa hiki nitachokifanya. Najua ushazinduka ukijua kama nimekumwagia haya utaudhika sana. Kwa hiyo naomba unisamehe. Hamna jinsi, nimehangaika kote, maji nimekosa.
Sasa mama, hebu naomba unisikie basi. Si ndio? Unanisikia lakini?
Nakusikia.
Basi naomba kifua chako basi kiwe kipana. Eh? Usio na kifua kidogo, uwe na kifua kipana. Mtu mzima anakuwa na kifua kipana, sawa eh? Kwa hiyo utakayokuambia yatunze ndani ya kifua hicho, sawa? Eh?
Mimi wazazi wangu hawajanilea hivyo. Katika maadili yetu, mke wa mtu sumu. Siwezi kuwa na mke wa mtu.
Mke wa mtu sumu nini? Mke wa mtu asali. Wewe ukija hapa, mimi nitakuwa nakupikia chakula kizuri ambacho hata mwenyekiti sijawahi kumpikia. Na kufichia ndani unafika unakula.
Mama, siwezi. Tena ukiendelea kuongea hivi, nitamwambia mwenyekiti.
Sasa mimi nakuachia.
Sasa ndio nini kwanza? Subiri kwanza.
Niache. Umekataa kwenda kutukana na mimi na kuachia upotee peke yako.
Nisamehe.
Unajua kwa nini sikumchukua mtu mwingine na kuchukua wewe? Moyoni mwangu mimi umeshanitia sindano ya moto. Nimekupenda moyoni mwangu mimi.
Sikia kwanza. Tusubiri kwanza waje kwanza hao.
Siwezi kuwasubiria wakaja, nimekwambia tu tukalale sasa hivi kabla mwenyekiti hajarudi na kuachia upotee, naenda kulala nasikia usingizi.
Basi. Basi nakuja basi.
Navua.
Yaani moyo wangu umeshauumiza sana. Hebu fikiria kwa nini mimi sikumwambia mtu mwingine tuje naye huko. Nikakwambia uje wewe.
Navua.
Usivue.
Navua. Niache nivue.
Acha usivue basi.
Toka hapo nivue.
Mwanya. Mwanya.
Eh?
Uko sawa?
Hey. Hapa nimefuata nini?
Asante Mungu. Uko sawa kweli?
Hey. Hapa nimekujaje?
Ulizimia?
Wewe utakuwa umejikojolea wewe.
Amna.
Mbona sikia elfu mkojo?
Ndio nimekojoa.
Umeona sasa? Wewe utakuwa mkojoa. Sasa kwa nini ujikojolee?
Kwa hiyo usiwahi kwenda kule, naomba tukae chini hapa kwanza tuyamalize ya kwetu, alafu ndo tuondoke.
Hamna. Twende.
Nisikilize,
Unajua tuna njaa sana, yani kule tumekula ugali mkubwa lakini hatujashiba.
usiwe na hofu na mimi. Umesikia bana? Na usiwe na hofu na habari ya njaa. Unaliona shamba hili? Unaona shamba hili? Nisikilize kwa jinsi ulivyoingia moyoni mwangu mimi. Ukikubaliana na mimi tu, ukawa pamoja na mimi, ili shamba lote nitakuachia mimi, nitakumilikisha. Angalia shamba lote. Na hata kule kambini kule hamtopata shida ya njaa. Wewe njoo kata ndizi peleka, si shamba lako.
Usivue basi.
Wewe utakuwa umejikojolea. Nenda basi ukaoge. Ah. Kojolea, kojolea tu. Nenda basi ukaoge sasa. Basi kama mkojo.
Umeona sasa umejikojolea wewe hapa.
Mimi nimkojoa vipi?
Inanuka nini sasa?
Mbona kwa hamna?
Wewe ndio utakuwa umekojoa.
Mimi sitakojoa. Mbona kwa hamna?
Sasa kama hujajikojolea hiyo nguo harufu imetoka wapi?
Lakini mwenyekiti, kumbuka huku nilikuja kufanya kazi, sikuja kufanya mapenzi.
Unaweza ukatoka mahali ukaenda ukaolewa Zanzibar, ukapata mchumba wapi, ukapata wapi. Si lazima ulikozaliwa ndio kupatia mchumba. Na kutembea huku na kazi hiyo ndio kuna kufanya wewe utangazike. Umeshatangazika nafsini mwangu mama, msiniache mama.
Hapana, najali kazi sana mwenyekiti. Alafu mwenyekiti, nakuheshimu sana.
Aya basi niachie sivue. Niachie unaniumiza. Acha basi unaniumiza. Sivue.
Havue kweli?
Sivue ndio. Niachie.
Haya basi.
Ah, niachie unaniumiza. Niachie. Utakuja.
Sawa, nakuja.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa.
Sasa mimi nashangaa. Hebu ngoja bwana. Chumvi chumvi.
Sasa sikiliza. Yule ndugu yako yule simsaidii kwa swala la mdudu. Kama ni kupotea bora apotee tu. Sawa eh?
Kuliko mimi kukupa mwili wangu, bora tu yeye apotee, maana mimi siwezi, sababu akipotea yeye sio mimi.
Ah. Ndio hivyo. Unaamua kunifanyia hivyo?
Ndio hivyo.
Haya, nisikilize. Tutoke hapa alafu kayaseme huko, tutaona. Usiseme hayo, lakini ndugu yako simsaidie.
Sio nani kanimwagia mkojo huyu? Nani kimuona? Hey. Ha. Ah. Wewe shamba mkojo wako, mimi kata maji nipo shamba tayari. Ndio. Mambo gani haya?
Mama Fatu. Eh? Vipi tena?
Safi. Amelala amesinzia.
Mama Fatu. Mama Fatu? Nini tena hii? Kuna nini tena? Vipi tena?
Hapana mume wangu, wewe uliniambia kwamba nisimwachie nimshike mkono.
Ndio paka chumbani kwangu.
Mimi nilikuwa nasikia usingizi nikaja nikalala. Mume wangu. Mume wangu vipi?
Kijana, umeshashiba?
Hapana.
Bado una njaa tu?
Mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Kwa hiyo ulichokuwa unakula chumbani na mke wangu hujashiba tu?
Mwenyekiti, hatujafanya chochote.
Kijana, ulishapona eh?
Mwenyekiti, wewe ndio msaada pekee.
Kwa hiyo ulivyokuwa umelala na mke wangu kule chumbani ndio dawa uliyoichagua eh? Kwa hiyo ulishapona?
Ha? Umelala na mke wa mwenyekiti?
Hapana, alikuwa tu amelala amesinzia, mimi nimshike tu mkono.
Kijana, ulishapona. Kwa hiyo nakuomba uondoke hapa.
Mwenyekiti, hapana, kwa sababu tunajua nikimwachia mtu lazima nipotee. Mwenyekiti, tunakutegemea sana wewe pekee.
Nakuomba uondoke hapa. Unakipenda kichwa chako?
Ndio.
Unakipenda kichwa chako?
Ndio.
Ondoka kwangu.
Wewe ndiye msaada pekee, lakini kumbuke.
Unakipenda kichwa chako?
Ndio najipenda.
Unakipenda kichwa chako?
Ndio.
Basi nisubiri.